Yes, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Tiko and natoka Worship Gathering Tanzania. Sisi tuna group la WhatsApp and also tunakutana physique sometimes. Nia yetu kubwa ni kumjua Kristo na nguvu zake. Namna ya kutumia damu ya Yesu, namna ya kutumia Roho Mtakatifu, namna ya kutumia jina la Yesu Kristo. Sasa kumekuwa na confusion nyingi hasa kwa vijana kuingia kwenye mambo mengi mengi, kwa sababu mara nyingi ni kutokana na ku lack neno la Mungu. Sasa sisi kama vijana, Mungu alitupa neema. Hii ni neema jamani, unajua tuna ujana ujana huu, lakini Mungu ametufunulia kuweza kujiunga pamoja na kuwa tunamzungumza yeye mara nyingi, kwa tunakuwa na session Jumatano, Ijumaa, Jumamosi and sometimes tunaalikwa sehemu tunaenda tunafundisha hivyo. Nia yetu kubwa ni watu wamjue Kristo, wamjue Kristo kupitia neno la Mungu, sio kupitia akili zetu. Akili zetu hatuwezi kusema ukweli. So tuna mambo mengi kama vijana, mengi sana, lakini usiache kumwabudu Mungu, usiache kumwabudu Mungu. Hii dunia imekaa katika pande mbili, hainaga pande ya katikati, pande mbili. Wewe mimi ambaye nakushauri kama kijana,